Habari mama.
Nzuri.
Shikamoo.
Mambo vipi hali?
Maisha yanasemaje?
Maisha ndo kama hivyo mwanangu, maisha magumu. Changamoto nyingi za maisha. Umeelewa? Samaki ni ghali sana. Imefikia dagaa mchele tunanunua mpaka 150,000, 130,000. Je, wewe utakapokuja kuuza unapata nini?
Nani kule unawapata kwa bei gani?
Kilo kwa kilo 8,000.
Kilo moja.
Je,
Na huku ukija kuuza
nishanunua 8,000, si ndio kilo? Na inawezekana samaki kwa kuta kilo 8,000, samaki 6 7. Je, samaki ambao utamuuza bei gani?
sasa kwa wewe hapo saizi ukishamtengeneza ukishamkaanga kwa huyu alivyo hapo unamuuza bei gani?
Mimi kwa ule uwezo wangu naweza kuuza 700.
Na jinsi kule upataji wake mpaka unakuja kumpata unakuja naye huku mtaani inakuwaje?
Upataji wake ni mgumu sana. Ni mgumu sana.
Sawa sawa. Lakini kikubwa ni kushukuru Mungu tunapata na biashara inaenda vizuri.
Na
Lakini je, ipi changamoto kupitia wateja ambao wanakuja sasa wewe kwako ushachukua mzigo, ushakuja nao mpaka hapa, ushautengeneza, wanakuja sasa kwako. Changamoto ni ipi kwa wateja wako ambao upo nao kila siku?
Wateja wangu ndo kama hivyo nishazoesha, au sio? Kutokana na biashara yangu, mteja wangu nishamzoesha samaki huyu kama 1,000, si ndio? Leo nitakuja kumuuzia mteja wangu 1,500. Mteja wangu lazima atafanya nini? Atalalamika. Sasa samaki, mbona niuzia ghali? Nitamwambia mwanangu biashara ngumu. Inabidi umpunguze sasa samaki. Ukishakumlaza huyu, kesho umuuze 1,500, inabidi umuuze 1,000. Ishakuwa changamoto mwanangu.
Lakini kutokana na hali ya hewa ya kipindi hiki, natumaini hata wateja pia wanajua kwamba kuna siku bidhaa huwa zinapanda na siku zingine zinashuka.
Na wanaelewa.
Natumaini ukiwaelekeza hivyo wanakuwa wanaelewa kwa haraka sana wateja wako.
Wanaelewa kwa haraka, lakini wengine sio waelewa.
Changamoto nyingine kwenye biashara yako hii ya samaki,
Changamoto yangu nyingine mimi, kutokana na hali, naona hali sio mzuri.
tuachane na huko kwanza. Hii biashara umeanza mwaka gani?
No, nimeanza muda sana na miaka kama 18.
Kwenye hii biashara miaka 18.
Na miaka 18.
Hongera.
Sana, asante sana.
Na umeanzia hapa hapa, ulikuwa sehemu nyingine tofauti?
Nimeanzia hapa hapa na mume wangu ni yule pale na miaka 63.
Baba naye analinda hapa hapa.
Baba analinda hapa hapa.
Achezi mbali.
Hachezi mbali. Na mimi mwenyewe na miaka 48.
Anaogopa vijana. Hongereni sana. Sasa tulikuwa tumebezi sana kwenye biashara, lakini mimi natumaini wewe ni mkazi wa maeneo haya ambayo sisi tunaongea, ambapo unafanyia biashara. Ziko changamoto za kawaida za kibinadamu ambazo huwa zinatokea kila siku, lakini pia katika maisha changamoto zipo kwa maeneo yale unakoishi. Ipi changamoto kubwa ambayo inabezi sana katika maisha ya mtaa huu?
Tau barabara.
Ni barabara.
Barabara unaiona hiyo? Barabara hiyo ina miaka hiyo. Tulalami kesho kesho, kesho kutwa, kesho kesho. Ni changamoto. Hivi unavyoiona ni jua kali, kinyesha mvua hiyo na mtihani.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii barabara ikinyesha mvua haipitiki kabisa.
Inapitika lakini kwa shida, mimaji inaojaa sio kitoto. Na natumai hata wewe ingekuwa inanyesha mvua usingefika huko. Ungepita kwa ulenge ukasema hii ni changamoto.
Na kuna baadhi ya viongozi wanapita, wanaona na wanashindwa kutekeleza, si ndio?
Wanapita.
Ipi kauli yako ambayo unapenda kuwaambia viongozi kutokana na hii harakati ya uchaguzi unakaribia na barabara yetu hii haiko sawa kwa kupitika na kwa maisha tu kikawaida?
Watutengenezee barabara, watusaidie kutengeneza barabara yetu. Umeelewa? Kwa sababu hii barabara itapokuwa mzuri, natumai hata mambo yatakuwa mazuri.
Kwa kikubwa ambacho wewe unakiongea katika changamoto yako ya barabara, waitengeneze kama vile ahadi walizozitoa mara ya kwanza, inatakiwa na saizi wazitimize, si ndio?
Waitengeneze. Kama watimize.
Changamoto nyingine ambayo inasumbua katika mtaa huu ambao tunaishi
Changamoto nyingine sijaziona kwa kweli.
kweli,
Sijaziona. Naona ni hali ya kawaida tu.
kwa tetesi ambazo ziko katika mtaa huu, vipi kuhusu swala la ulinzi?
Ulinzi wa
Wale walinzi shirikishi wanalinda vizuri na pesa wakija kuchukua zinatoka kwa wakati.
wanalinda. Wanalinda. Wanapata.
Kuna kitu gani ambacho unapenda kuwaambia wamama wenzio Kutokana wale ambao wanapenda kujibweteka, kukaa nyumbani bila kujishughulisha na kuanza kuongea mambo tofauti kwa ya uchochezi au ya kumsimanga mtu, hususan kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli mimi wa mama nikimwona mama mwenzangu akakaa nyumbani hana kujishughulisha aina yoyote, kwanza ninamuona ni mtu wa ajabu, kwa sababu kwa sasa hivi inatakiwa ujishughulishe, msaidiane baba na mama, kwa sababu leo kuna uzima, kuna ugonjwa. Si unaniona mimi mume wangu yule, mimi najishughulisha na mama pale anajishughulisha.
Sasa
Nawaambia wamama wenzangu, awe mzee awe kijana, wajishughulishe katika hali ya maisha ya sasa hivi.
ninavyojua mimi kwa biashara sasa hivi ni nyingi sana. Kuna hivi kama wewe unavyofanya samaki, kuna wakanga vitumbua, maandazi, chapati. Lakini unamkuta mama yeye amekaa tu ajali ya wazi, yeye ndo anasema watoto wa mjini, yeye ndo anasuka umbea. Hii mtu kama huyo akiwa katika familia yako unamchukuliaje?
Huyo namchukulia mtu wa ajabu, kwa sababu biashara sio lazima samaki. Kuna mboga, kuna kwenda kutembeza matunda, na kila siku hata watoto wangu msimaona yule pale yule. Naambia watoto wangu, hii dunia sio kujibweteka. Chukueni beseni, ukienda posta matunda yanatoka 200 300 ikupigi chenga.
Sawa sawa.
Kwa sababu leo watoto wa sasa hivi wanategemea sana ni wa wanaume. Wanaume sasa hivi hawana nini, usiwategemee sana.
Asilimia nyingi ya sasa hivi kuna kauli za vijana wanasema tunategemeana. Leo natoa mimi, kesho anatoa yeye. Sasa akisema ajibweteke inakuwa ni changamoto kiukweli.
Kweli.
Mama, umeongea vizuri sana. Lakini pia sisi tupende kukushukuru kwa kile ambacho umeongea, na kuhusu hii changamoto ya barabara, natumaini hiki ni kituo sahihi sana ambacho kitaweza kufikisha kwa wakati, kwa sababu hiki kinaangaliwa na watu wengi, na ndio maana leo tumeamua kuja mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kupokea hizi changamoto na kuzifikisha sehemu sahihi kwa kupitia TV yetu ya Sheikh Katoto TV.
Ndio.
Natumaini kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa kwa hiki ambacho tunafanya.
Sawa sawa, nashukuru.
Asante sana mama.
Na mimi nashukuru sana ilivyojitahidi barabara kutujengea. Unaona barabara ina miaka hii. Na natumai kama ingekuwa mmekuja na mvua, kama mngepita barabara kwa Ulenge msingepita.
Na mimi nipende kukuahidi tu kama uongozi mzima wa Sheikh Katoto TV tunakuahidi mama, pale mvua zitapoanza tutakuja tena kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho tumekifanya leo, je, kimetekelezwa au bado inakuwa ni changamoto kwenye mtaa huu. Kwa hiyo tutakuja, na kama kuna kuwahi tutakukuta inshallah, tutakuja tena kukuhoji kwa mara ya pili, usituchoke.
Inshallah. Siwachoki. Siwachoki kwa sababu kama mtatusaidia itakuwa vizuri sana.
Asante mama.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana wanangu kwa kuja kututolea matatizo kama haya madogo madogo. Nashukuru.
Asante. Ulikuwa na mimi Ali Muhammad almaarufu unaweza kaniita Koba kupitia Sheikh Katoto TV. Hiki ni kipindi cha Tumekufikia kupitia mtaa kwa mtaa. Asanteni sana na tuendelee kuangalia vipindi vijavyo.